Mabadiliko ya katiba sasa yamekuwa pambio katika sherehe za kitaifa. Maadhimisho ya 57 ya Jamhuri Day hayakuwa tofauti. Rais Uhuru Kenyatta akichanganua mswada wa BBI na kudondoa yaliyomo, azma ya rais ikiwa ni kuwataka Wakenya kuunga mkono marekebisho hayo. Swala la upanuzi wa serikali ili kuwepo kwa wadhifa wa waziri mkuu likipigwa jeki.
It does not augur well when at the top you have only two individuals in the form of the president and the deputy president. More so in an ethnically diverse nation as ours. This creates an environment of political exclusion, resulting in the cyclical violence that we have witnessed in every election. We can increase these positions in order to make the leadership of the country that much more inclusive.
Uakilishi wa thuluthi mbili kwa jinsia moja bungeni bado likisalia kitendawili ambacho Rais Uhuru Kenyatta anasema litatatuliwa na marekebisho yanayokusudiwa.
Who loses if women control 50% of the Senate, its resources and its decisions? Is strengthening devolution through a 50-50 co-creation formula between men and women good for the country? I believe so. And does this formula support a constitution of fear, or does it create a constitution of hope?
Baraza la magavana kuanzia mwaka wa 2013 limekuwa likinadi mabadiliko ya sheria ili mgao wa fedha za kaunti kuongezwa. Sasa Rais Kenyatta akisema yote yawezekana kupitia mchakato wa BBI ambapo kaunti zitapata asilimia 35 ya mgao za fedha.
The First Amendment therefore proposes to strengthen this model of co-creation by doing three things. One, increasing funding allocated to counties by the national government from 15% to 35%. More money to the counties means more money to the people.
Hata hivyo, kidonda cha BBI sasa ni mahakama ambayo imeshikilia kutokubaliana na kuwepo kwa ofisi ya malalamishi au ombudsman. Jaji mkuu anayeondoka David Maraga hapo jana alitofautiana na mabadiliko hayo, akitaja kama njama sawia na mapinduzi kutoka kwa serikali ya kitaifa dhidi ya mahakama. Rais Kenyatta akimpa jibu.
To ensure that the will of justice spins fairly for all, and to reduce the distance between the disadvantaged and the law, the judiciary must in one way or another be subjected to the will of the people. It must have an oversight body that is a direct expression of the spirit of the nation. If the executive and parliament, which are also arms of government, are a direct expression of the will of the people, who is the judiciary accountable to? Where are the judicial checks and balances located outside of the Judicial Service Commission, led and dominated by officers of the court?
Matamshi ya rais sasa yanaashiria kuwa treni ya BBI imeondoka kwenye stesheni, na kauli ya Maraga hapo jana sasa ikiwa sawia na mgomba changaraweni ambaye haupandwi ukamea. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.